Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mikono Salama Online TV, na leo nipo na exclusive interview na mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili almaarufu kama gospel, na utafahamu vitu vingi sana kuhusu yeye, kazi zake za mziki, nje ya kazi ya mziki na mambo mengi yanayomhusu yeye, maisha yake na kila kitu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV ili ujipatie mambo mengi na vipindi vingi vinavyoendelea hapa hapa.
Kumbuka uliponitoa, e Baba, ni wa thamani.
Kama nilivyokujuza hapo awali, na mbele yako ni msanii na ni mwanamuziki. Ya, karibu brother.
Asante sana.
Umeanza mziki lini na ngoma yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni mwaka upi ambao uliokuwa ni mwaka wako wa baraka kujulikana kwa Watanzania?
Mimi nimeanza kuimba muda mrefu, ila kuwa official mwimbaji wa nyimbo kama wa kujitegemea nimeanza mwaka 2011 12. Nyimbo ya kwanza nilioimba ilikuwa naimba Imani. Ilikuwa nasema imani, imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hivyo. Hiyo ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza 2011 12. Sasa hivi nina album mbili. Na album mbili, kuna Mungu ni wa Mipango, alafu kuna na hii ambayo ipo sasa hivi.
Kwa nini wasanii wengi wa gospel wanatoa tu zile single badala ya kutoa album? Na pia unadhani albamu inalipa?
Kwa sasa album hailipi kwa sababu zamani wengi walikuwa wananunua album wanaenda kusikiza nyumbani. Sasa hivi utofauti upo kidogo kwa sababu mtu akisikiza nyimbo kama ni nzuri anajua wapi ataipata, anaingia YouTube, anapakua nyimbo yake, anasikiliza, anatizama. Kwa hiyo ni ngumu sana kumkuta mtu ananunua CD album. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio inasababisha unaona wengi wanafanya nyimbo moja moja. Kweli ukifikiria wakati mwingine unaona kama hailipi, ila kwa sababu tunafanya gospel, acha tufanye album.
Kazi za ya kumwimbia Mungu wako, yani gospel, unajishughulisha na kazi zipi?
Nafanya business, nafanya biashara. Yeah.
Kuna issue ambayo kuna kipindi fulani ili trendi ikiwa na kufananisha wewe na mtumishi wa Mungu. Wewe ulipokeaje ilivyokuja ile issue?
Ile issue haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri kwa sababu ni bora kama ningefananishwa katika tukio ambalo ni la kawaida, lakini nilikuja kufananishwa katika mazingira ya tukio ambalo halikuwa tukio zuri. Swala la kufananishwa na yule ndugu lilianza nyuma kidogo, ukifuatilia nakumbuka ilikuwa Agosti 18, 2018, yes. Swala la kufananishwa na Gwajima lilianza muda. Nilifananishwa naye, sasa ile ikawa siipendi. Kwa hiyo nikikuta labda tumekutana na marafiki zangu wakwambia, Gwajima, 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 mimi nilikuwa sipendi kuitwa vile. Siku moja ndo nikaposti kwenye mtandao nikauliza, jamani, hivi mimi nafanana na huyu mtu, mbona nafananishwa sana? Kuna baadhi ya wengi walisema kweli unafanana naye. Mimi sikuwa nimeipenda ile. Ilipokuja kutokea lile tukio nikaja pia nikafananishwa na hilo kwamba atakuwa sio yule, atakuwa ni huyu. Kwa hiyo binafsi nikajikuta sasa nachukia kufananishwa. Kwa hiyo ukweli mpaka sasa hivi najikuta sipendi kufananishwa.
Baada ya ile kutokea, una mke au una familia, na familia labda walipokeaje?
Mimi kwanza bado sijaoa, bado ni kijana sijaoa, lakini familia pia kupokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho kinakuvunjia heshima. Hawakulipokea vizuri, ila kwa sababu wananijua waliamini kabisa kwamba mimi sio mimi. Kwa hiyo wakati nitokea, nakumbuka niliongea na brother wangu, kakangu mmoja, nikampigia. Akaniambia, aliniuliza swali, kwani ni wewe? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi kama sio wewe litaisha. Usitake kulikuza wala usitoe chochote. Nakumbuka waandishi wa habari walinifuata. Wengi wakawa wanataka kuongea na mimi. Ila sikutaka kwa sababu kama ningeongea ningezidi kulipa Nguvu.
Watu wengi tunaona ikitokea ishu kama hizo za kiki, wanaona pale pale ndipo pa kufanyaje, pa kutobolea. Kwa upande wako haukuwaza hiyo ni opportunity ya wewe kuwa juu?
Si mimi watu wanielewe, mimi ni mtumishi. Sasa swali una mfano unakuwa juu ili iweje? Yaani mwisho wa siku kwamba unataka kuwa juu ili iweje? Umaarufu au kuwa juu huwa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ana process. Kwa sisi ambao ni watumishi, kuna process ambazo pengine Mungu anaamua sasa, hebu ngoja huyu mtu nimweke hapa. Na naamini kwamba Mungu akikuweka mahali hapo, tayari aishajua moyo wako unaweza kukaa hapo, unaweza kuvumiliana na kile kitakachokukuta huko juu, yani unaweza kumaintain. Sasa mfano labda nataka kuwa juu, halafu unaweza ukawa juu huko, alafu mwisho wa siku huwezi kuwa juu, unadondoka tu kama mtu ulikuwa kule juu huko kwenye ngazi, mtu anaondoa ngazi, unadondoka chini miguu juu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi sikukifikiria kwamba yani nipande tu from nowhere, hapana. Kama ni wakati wa Mungu mimi kuwa juu, basi ungekuja katika process nzuri.
Wewe tangu umeanza kuimba gospel mpaka leo hii una mafanikio gani?
Kwanza mafanikio namba moja ni ile kufahamika, unajulikana na watu ambao mimi nikiamka najua nikimpigia, hata kama kuna jambo fulani nikimpigia mtu fulani najua atanisaidia kwa sababu ana uhakika na mimi, ananifahamu. Hilo la kwanza. Lakini pili, ndipo unaposikia nafanya biashara, nafanya biashara kwa sababu hiyo biashara yenyewe inazaliwa katika huu muziki. Na lakini pia na familia na wazazi na wadogo zangu, hataki kusema kwamba unafanya nini, lakini mafanikio ni namshukuru Mungu tu kwamba toka nilivyoanza na hapa nilipo kuna utofauti mkubwa sana.
Umekutana na changamoto zipi nyingi au changamoto gani kubwa ambazo zikakufanya niachane na mziki nifanye mishe nyingine?
Changamoto kubwa mara nyingi kwa wanamuziki huwa ni pesa. Pesa, pesa ndio kila kitu unasema, lakini pesa inasababisha wengi kushindwa, kwa sababu unapozungumza pesa, mfano unataka studio nzuri ya audio inahitaji hela nyingi. Kidogo mikoani nimeshangaa, mikoani unaenda unaambiwa unarekodi nyimbo moja 30,000. Kuna studio zingine wanalipa 20,000. Yaani unashangaa kwamba how studio unafanya hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi ambao tunaishi Dar es Salaam kidogo ni changamoto kutaka kufanya kazi kubwa. Studio ni nyingi, lakini ukitaka kufanya kazi nzuri lazima utafute producer mzuri. Hapo tunazungumzia ni hela nyingi kidogo. Kwa hiyo unataka kufanya video, video nao ni gharama, tena gharama kubwa sasa hivi. Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni kwenye eneo la pesa. Pili, na hii changamoto inakuja kwa sababu moja kwamba sisi tunafanya gospel. Tunapofanya gospel hatufanyi business. Mfano mwimbaji wa kawaida wa Bongo Flava akiimba labda unamtaka kuja kufanya wanasema show, ni lazima utamlipa hela nyingi. Atamlipa hela atakayotakani kwamba mna bargain, bwana mimi nakuja kwa milioni 10 au kwa milioni 2, milioni 3 whatever. Lakini sisi tunapokuja kwenye gospel, gospel mtu anakuita, unaenda kufanya, hujui kwa sababu ni huduma. Unaenda kufanya huduma. Kwa vile utakavyopokelewa na vile utakavyoandaliwa unamshukuru Mungu. Utofauti wetu sisi uko hapo kwamba hatujiandai kufanya gospel kuja kufanya biashara.
Naona kwamba waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanaama kwenye maadili ya kumwimbia Mungu wao. Unakuta nyimbo mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho hamtaji Mungu wala taji neno Yesu. Na nini maoni yako kwa watu kama hao? Na sasa hivi wameamua kubadilisha pia mpaka mfumo wa kudance, wanacheza kama Bongo Flava, hairstyle, wakiwa wanaamini kwamba kwa nini dhamira yao. Na wewe nini maoni yao kwa watu kama hao?
Kwanza kuambia, wanasema neno litabaki milele. Mambo yote yatapita lakini neno litabaki. Gospel itabaki tu. Kuna baadhi ya watu watasimama kufanya gospel ya kweli. Kama wanataka waibadilishe Bongo Flava kwamba iwe gospel flavor, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza wakawa najua flavor ni ladha. Kwa hiyo gospel sisi hatufanyi ladha. Gospel ni injili. Ungi mkono kwanza kuifanya kwamba injili ya gospel ije kuwa kama Bongo Flava. Nimemsikia juzi rafiki yangu ameimba nyimbo. Nyimbo ina dakika 3.
Ile nyimbo kweli na dakika 3. Sasa mimi nikaa nawaza. Na huyu mtu niliwahi kuongea naye akasema, mimi bwana, watu wanaonisimamia wananiambia niimbe kama gospel, kama Bongo Flava. Kweli ameimba kama Bongo Flava.
Waimbaji wa nyimbo za Injili wanawaandikia mashairi wale watu wa Bongo Flava. Wewe mtu akikufuata unaweza kufanya hivyo, na nini maoni yako pia kuhusu mambo
Haiwezekani kwamba mimi nimwandikie mtu nyimbo akaimba za Bongo Flava alafu mimi eti siimbi, niko tu, hakuna kitu kama hicho. Mimi siungani nao.
tu akitaka albamu yako je?
Albamu yangu kwa Dar es Salaam zinapatikana kwa baadhi ya maduka. Zaidi akinipata mimi atanitafuta, akinitafuta kama anahitaji album napatikana kwenye mitandao, napatikana. Kwa hiyo ni rahisi.
Sasa brother, wakitaka watu kukupata kwenye platform zako za social network, Facebook, Instagram, Twitter na vitu kama hivyo, wanakupata kwa majina yapi?
Mimi niko kwenye mitandao, ukiingia Facebook unaandika Aman Daniel, Instagram napatikana pia unaandika Aman_Daniel, alafu YouTube pia napatikana kwa Aman Daniel. Hivyo hivyo ukiingia kote utanipata kwenye mitandao. Wasisahau kusubscribe channel yangu. Hilo jambo la msingi sana. Kwa hiyo nawasihi wanifuate kwenye mitandao ya kijamii. Mimi napatikana na nyimbo zangu YouTube zipo. Wewe ni wa thamani, ni wa thamani, e Baba ni wa thamani. Yes, majina yangu naitwa Aman Daniel. Natazama Mikono Salama Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Kama umependezwa, weka comment yako hapo chini.
Asante sana kwa kufuatilia show hii mwanzo mpaka mwisho. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama, bonyeza iko kineno chekundu, then drop your comment, yani shusha comment yako kupitia brother hapa. Je, kuna ukweli wote kufanana yeye na mchungaji Gwajima? Toa maoni yako na pia like, share na kucomment. Asante.
Wewe ni